Alikuwa mpenzi wa star wa muziki nchini Tanzania, CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize Konde Bakhresa Jeshi, mwanadada BRIANA ametangaza kurudi Afrika Mashariki tena kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, na amesema safari hii atatua nchini Rwanda. BRIANA aliondoka Tanzania mara baada ya kupata taarifa kwamba yeye na mpenzi wake Harmonize, msanii wa hapa Tanzania, waliachana, ingawaje hatukupata sababu ya kuachana kwao ama break up yao ilikuwa vipi, sababu ilikuwa ni kitu gani. Na kwa upande wake BRIANA mwenyewe, na kwa upande wa BRIANA mwenyewe alirekodi video clip akithibitisha kwamba wameachana na Harmonize, lakini pia Harmonize mwenyewe kupitia Insta story aliwahi kuthibitisha kwamba yeye na BRIANA tayari wameachana na kila mtu anaendelea na hamsini zake. Sasa baada ya kuondoka Afrika Mashariki, BRIANA ametangaza tena kurudi Afrika Mashariki, lakini safari hii ataenda ama atakuwa nchini Rwanda, na moja kwa moja itakuwa ni kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, yani birthday, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram wa BRIANA ameposti video clip akielezea hayo, lakini pia akasindikizia na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Get ready Africa, I'm coming back. Kwenye video clip na mnukuu kama alivyoweza kusema, lakini kwa tafasiri ya Kiswahili. Habari kwa wote, napanga kurudi East Africa na nina furaha sana. Wiki ijayo nitakuwa Kigali, Rwanda, na huko ndio nitasherehekea birthday yangu tarehe 19 Mei. Natamani sana kusherehekea na familia yangu ya East Africa tena. Tutaonana hivi karibuni. Miongoni mwa maneno ambayo kayazungumza ambayo yametengeneza discussion hili la kusema kwamba anatamani kusherehekea na familia yake ya East Africa tena, na wote tunafahamu kwamba BRIANA familia yake ya East Africa ilikuwa ni familia ya Konde Music Worldwide, ikiongozwa na Harmonize, ambapo wao ndio walikuwa wanaonekana pamoja sana. So huenda Harmonize atakwenda kusherehekea birthday na BRIANA ingawaje wameachana, kwa sababu kuachana sio gomvi. So huenda Harmonize atakwenda as a friend, kama mtu ambaye alikuwa wanafahamiana, wanajuana, kwa sababu kuachana sio vita. So huenda Harmonize tukamshuhudia nchini Rwanda akienda kusherehekea birthday ya aliyekuwa mpenzi wake BRIANA. Maoni na comment yako iko vipi kuhusiana na hiki ambacho atakuja kukifanya BRIANA na hili la kusema kwamba atasherehekea na familia yake? Unahisi Harmonize anaweza akatimba Kigali, Rwanda kwa ajili tu ya kusherehekea birthday ya BRIANA? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.